Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Waislamu, katika darsa iliyopita tulielezana dua unaotakiwa uisome pale pindi unapoona mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutaingia dua yuqalu inda al-iftar. Dua hii unatakiwa uisome pale unapofutari, ikiwa umefunga siku yoyote, iwe Ramadhani au iwe nje ya Ramadhani, iwe funga ya aina yoyote, basi unapofutari pale unatakiwa usome dua hii. Hapa kuna dua mbili, nitakusomea dua ya kwanza kisha nitakusomea dua ya pili ambayo Mtume pia alikuwa akipenda kuisoma. Kwa hiyo dua zote mbili nitakusomea, kisha utachagua kati ya hizi mbili, wewe utachagua moja uisome ipi. Dua ya kwanza nasema bismillahi allahumma lakasumna wa ala rizqika aftarna fataqabbal minna innaka antas samiul alim. Bismillahi allahumma lakasumna wa ala rizqika aftarna fataqabbal minna innaka antas samiul alim. Bismillahi allahumma lakasumna wa ala rizqika aftarna fataqabbal minna innaka antas samiul alim. Hii ndio dua ya kwanza ambayo unatakiwa uisome pale pindi tu unapofutari baada ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani au baada ya kufunga funga yoyote ya sunna. Kwa dua hii utaisoma inshallah pale unapotaka kufutari wakati wowote, iwe ni funga ya sunna, iwe ni funga ya Ramadhani, funga yoyote, basi unatakiwa uisome dua hii. Lakini pia dua an-nabii sallallahu alaihi wasallam inda al-iftar, dua aliyokuwa akipenda sana kuisoma Bwana Mtume Muhammad wakati wa kufutari. Hii ni nyingine sasa. Sasa unaweza ukachagua kati hii niliyosoma mwanzo au hii nitakayosoma sasa mara ya pili. Unaweza ukachagua wewe mwenyewe tu iliyokuwa nyepesi kwako wewe, lakini zote dua zinafaa katika kufutari. Hii dua ya pili inasema hivi: ya azim, ya azim, ya azim, anta Allah la ilaha illa anta, la ilaha illa anta ighfir li dhanba al-azim innahu la yaghfiru dhanba al-azim illa anta ya azim. Hii ni dua ya pili. Kwa utachagua kati ile ya kwanza au hii ya pili. Hii ya pili nasema ya azim, ya azim, ya azim, anta Allah la ilaha illa anta ighfir li dhanban azim innahu la yaghfiru dhunuba al-azim illa anta ya azim. Kwa dua zote mbili hizi unaweza ukachagua moja tu kati ya hizi mbili ukasoma wakati wa kuftari. Mwenyezi Mungu atakujalia kheri inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Bado tupo na kitabu chetu hichi kinaitwa Aunul Ulama Salihin. Nenda kakitafuta hichi kitabu, na ukitaka pia unaweza ukanitafuta mimi, naweza nikakupatia hichi kitabu. Kina mambo mazuri sana na kina mambo mengi sana kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.